Stuart William Baxter inaelezwa huenda akatangazwa kuwa kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Kwa mujibu wa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, inaelezwa amesafiri kwenda nje ya nchi kuonana na kocha wa zamani wa timu ya taifa ya England chini ya umri wa miaka 19, timu ya taifa ya Finland na klabu ya Kaizer Chiefs Amakhosi kutokea pale nchini Afrika Kusini. Barbara na Baxter wameonekana wote wakiwa pichani na wapo kwenye mazungumzo ya kutazama uwezekano wa Mwingereza huyo kurithi mikoba ya Pablo Franco Martin ndani ya Simba kama kila kitu kitaenda sawa, kama ambavyo taarifa zimekuwa zikiripotiwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Barbara anamuhusudu sana kocha huyo, na inaelezwa au inasemekana kocha naye anaonekana kuvutiwa zaidi na klabu ya Simba. Kilichosalia ni kama watafikia makubaliano yao binafsi, kwa mujibu wa chanzo changu cha uhakika, ijapokuwa hakuna chochote kilichosainiwa mpaka sasa. Inaelezwa Baxter huenda akaenda Simba on the verge of completion, unless otherwise taarifa labda iweze kubadilika angani, yani juu kwa juu, kama ambavyo taarifa nyingine zimekuwa zikijitokeza kwa namna moja ama nyingine. Kama dili hii itakwenda kukamilika, kwa maana ya tetesi hizi, inawezekana zikawa ni moja kati ya vitu vingine vikubwa zaidi, kwa sababu ni kocha mkubwa sana Afrika. Stuart Baxter ni kocha mwenye thamani kubwa pia. Wakati yupo ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs alikuwa anakunja shilingi milioni 139,860,000 kwa mwezi. Kama atakuja kweli ndani ya klabu ya soka ya Simba, basi inawezekana hii ikawa ni ishara kuwa Tanzania sasa itakuwa imekuwa kisoka zaidi, kwa sababu itakuwa imechukua kocha ambaye analipwa zaidi ya milioni 189 au 39, sio kitu kidogo. Nadhani inawezekana ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vikawa vimeandika historia pia kwenye kabumbu ama kwenye football yetu, kwa mujibu wa headlines ambazo zinazungumzwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So watu wanasubiri kuona kama taarifa itakuwa deal done ama nini ambacho kitakuwa kinazungumzwa kumhusisha Stuart Baxter, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimechapishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa ambaye unaendelea kutizama Rabo Now kupitia hapa kwenye Instagram pamoja na kwenye YouTube channel.